Ngungi wa Thiong'o alipokuwa kifungoni, walishangaa walipotoka gerezani, alitoka na toilet papers zinamzidi urefu. Wakashangaa kitu gani hiki amebeba toilet papers. Alikuwa amemuomba yule wa gereza, askari wa gereza amsaidie toilet papers. Ndiye alikuwa anaandika kitabu chake The Devil on the Cross. Alikiandika akiwa gerezani. Yuko gerezani ameandika kitabu na anatoka na toilet papers. Unafikiri toilet papers zinakutumia na vitu vingine, lakini huyu ameitumia kwa kufanyia. Yuko gerezani lakini ametoka na kitabu ambacho kilimpatia pesa. Kwa hiyo unaweza katika matatizo angalia fursa, angalia opportunity. Hiyo ndiyo tunaita glad game ama mchezo wa shukrani. Jaribu kuangalia upande mzuri na itakusaidia katika maisha. Katika chuo kikuu kiitwacho Cornerstone University, wanafunzi walicheza mchezo uitwao mchezo wa shukrani. Unataja ndani ya sekunde 3 jambo ambalo unashukuru bila kurudia alilolitaja mwanafunzi mwingine. Nikiwaambia hapa sekunde 3, taja jambo ambalo unamshukuru Mwenyezi Mungu. Sekunde 3. Unajua wanafunzi wana mambo mengi, wana mitihani migumu, wengine ukosefu wa ada, deadlines na vitu gani, lakini nasema taja sekunde 3 jambo ambalo unamshukuru Mwenyezi Mungu kama mwanafunzi. Ningewapatia zoezi kidogo hapa. Sema taja sekunde 3 jambo ambalo unamshukuru Mwenyezi Mungu lolote lile. Unaweza kufanya zoezi mama. Sekunde 3 jambo ambalo unamshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani lije tu Mungu namshukuru kwa hili. Mama,
Namshukuru Mungu kwa uhai nilionao.
unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwai. Mwingine asirudie hilo hilo. Sekunde 3 haraka haraka.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya Tanzania, kwa baraka.
Kwa baraka unazozipata. Unaona? Siku yani kitu ambacho unamshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua katika maisha tunahesabu, tunaweza tukahesabu baraa, tukahesabu mikosi, tukahesabu nini, tukasahau kuhesabu mema Mungu anayotujalia. Hesabu baraka na baraka zihesabike.